Ana mziki gani?
Nane mtu kala.
Sasa nane mtu kala kanunua. Yaani wanatuambia wapiga debe.
Eh?
Watu wamelala wamechoka. Wanalala stendi. Ndio wanatuambia sisi kwanza watu wenyewe wanatoa stendi.
Zile pale wanasema zile nane mlikuwa zilikuwa za kwenu nyinyi tarehe 8 zile.
Unasikia? Sikiliza wewe, kama zilikuwa za kwetu kwa nini wanakataa watu washindwe kwenda kufanya mazoezi? Wanaweka mabaunsa. Kwani mabaunsa ndio wanacheza mpira? Mtu anaingia na mbuzi. Anakataa mbuzi kuja kuangalia uwanja wa Taifa.
Ya.
Mbuzi si analipa naye kodi? Eh?
Mbuzi analipa kodi wapi bwana?
Analipa kodi. Watu wanaingia na ngedere kucheza mziki kwenye klabu. Mbuzi unamwacha aache kwenda kuangalia uwanja wake wa Taifa.
Ule mzigo amepigwa stendi kama masiala.
Stendi wale nakwambia, wale wapiga debe wanalala wamevuta mibange, hakuna kitu.
Mm.
Mimi nakueleza kabisa. Stendi pale Shinyanga walikuwa ngokoro matope. Sasa hivi wamekuja, kuna sehemu moja inaitwa Mbiza Mata. Sababu mimi mtoto wa mjini, sio mtoto wa mshamba mshamba. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo timu yenu iliyofungwa jana.
Ile sio timu yetu, stendi sio ile.
Mm.
Stendi inayojua. Unajua maana stendi?
Ehe.
Stendi ni watu wanakaa walala hoi. Sasa tueleza.
Kwa hiyo walifungwa jana lala hoi unataka kusema.
Walala hoi kama Yanga inajua mpira, mbona waveterani wale wametoka na Buguruni tu. Buguruni hawa tu.
Mm.
Buguruni tu veterani Buguruni wamewatoa jasho.
Veterani. Ah.
Hey, paka mavi watu mbwembwele mbwembwele.
Lakini nyinyi mlikimbia ile tarehe 8 kwa sababu mlikuwa mnahofia
Sisi hatuwezi kukimbia wale watoto wadogo Yanga.
Yanga ilikuwa ya moto sana.
Kwanza unapoongea na mimi unajua kwamba nina mechi mimi wa kimataifa unajua.
Mm.
Mimi na mechi tarehe 20.
Mm.
Watu wa kila tena Yanga wana sababu wanapenda kushabikia timu za nje. Siku hiyo ni siku ya Pasaka, wawahi kula ubwabwa mapema. Kwa sababu mtu anakufa hapa 3-0.
Mm.
Kwa hiyo tunaenda tuna suluhu kwa kuwaheshimu kwao. Ila hapa anakufa 3-0.
Wa moto lakini wenyewe.
Hakuna moto, moto kazi yake maji tu.
Yeah.
Hey.
Hawapimiki.
Nakwambia hivi moto kazi yake maji.
Wanatoka ligi bora ya South Africa.
Nakwambia hivi hakuna cha ligi bora na sisi kwanza unapoongea na mimi unajua niko nafasi ya ngapi.
Wamemtoa Zamalek.
Zamaleki nani? Zamaleki tushamfunga pale kwake paka watu wanalia.
Bingwa
Tumewapiga nyie nyimba watu wanalia pale.
bingwa mtetezi lakini.
Bingwa mtetezi nani bwana? Sisi unajua tu bwana unapoongea unajua unaongea na mtu ambaye mwenye akili timamu.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mboni mnawadharau?
Wale yani wanakufa. Tunavuka nao kwenda nani wanavuka maji.
Kwa timu hii striker Ateba.
Ateba siku hiyo.
Mm.
Kwanza unajua kuna mchezaji mmoja huyo anaitwa Mkwala, na akikupiga Mkwala tu umu kitu.
Mm. Sio Ateba tena.
Ateba naye yupo, lakini huyo Mkwala baba ile dodo pale.
Mm.